Mama mtu mzima Christy Boy underscore TZ. Cha kufanya tu kama wewe ndo mara yako ya kwanza tu unatembelea chaneli yetu, gusa kitufe kilichoandikwa neno subscribe chini ya video hii, lakini pia turn on notification ili tu uwe wa kwanza kupata zile stori zote ambazo zinahusu burudani daily kutokea hapa Bongo Media 1. Sasa moja ya stori kubwa ambayo mimi binafsi na kusogeza right now kutokea hapa Bongo Media 1 is all about ujio wa kolabo kati ya mtu mzima Official Alikiba pamoja na mkali kutokea kule nchini Nigeria, bali si mwingine anafahamika kwa jina la Rude Boy. Sasa moja ya kolabo kubwa ambayo watu wengi wameisubiria kwa hamu hapa barani Afrika kwenye muziki wa Afrobeats bana, ni hiyo kolabo ya mtu mzima Alikiba bana kutokea kwenye ardhi ya plus 255 nikimaanisha nchini Tanzania pamoja na mkali huyo kutokea huko nchini Nigeria bana, ambaye alikuwa anaunda kundi la P Square before halijagawanyika. Na ukizungumzia mtu mzima Rude Boy bana, ni miongoni mwa washikaji wakali ambao ni mafundi sana kwenye suala nzima la uimbaji, lakini pia ni miongoni mwa mtu ambaye ndo alikuwa kama king pale kwenye lile kundi la P Square, kwa sababu Mwamba ni fundi kwenye kuimba, lakini pia ndugu yake ambaye walikuwa wanashirikiana naye katika kuunda lile kundi la P Square, yeye alikuwa ni fundi kwenye swala nzima la kudensi. So Mwamba naamini kabisa itakuwa ni moja ya kolabo kali kwa mtu mzima Alikiba, kwa sababu ukizingatia Alikiba ni fundi sana kwenye swala nzima la uimbaji, huwezi acha kumtaja Mwamba kwa sababu sauti yake ni miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa ni silaha kubwa katika muziki wake. Lakini pia tukimzungumzia Rude Boy hakuna sifahamu uwezo wake kwa sababu ni mshikaji ambaye anafanya poa sana, hata baada ya kundi lao kuweza kuvunjika bado Mwamba amesimama, lakini pia anaachia ngoma zake na zinafanya vizuri sana hapa barani Afrika na duniani kote. Sasa siku ya jana kuna baadhi ya picha nyingi ambazo zilikuwa zikisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii bana, picha ambazo zilikuwa zikimuonesha mtu mzima Alikiba akiwa ameenda kumtembelea mtu mzima Rude Boy, na zile picha zilipigwa kwake na msanii Rude Boy kutokea huko nchini Nigeria. Na picha ya kwanza ndo kama hii ambayo unaiona right now kwenye skrini yako, unaweza ukaona sasa ambavyo msanii Rude Boy amekaa upande huu, lakini pia Alikiba akiwa amekaa kipande hichi kama unavyokiona right now kwenye skrini yako. Lakini pia unaweza ukaona zile ambavyo walikuwa kama wanaongea kitu fulani, na hapo ni sebleni kama unavyoona akiwa mtu mzima Rude Boy pamoja na mkali Official Alikiba kutokea East Africa, au sio? Na bila shaka tayari kwa asilimia nyingi tunaweza tukasema kwamba huenda collab ikawa tayari imeshafanyika, kwa sababu Alikiba ametazama baadhi ya artist ambao wana match katika swala nzima la uimbaji na ndio waliowatafuta ili waweze kutia maneno yao au ufundi wao kwenye albamu yake mpya ambayo inatarajiwa kutoka ndani ya mwaka huu wa 2021. Lakini pia picha ya pili ndo kama unavyoiona right now kwenye skrini yako. Hii ni picha ambayo inamuonesha Alikiba akiwa na timu yake nzima hapa, nikimaanisha akiwa na watu ambao alienda nao kule nchini Nigeria wakiwa wametia timu pale kwa mtu mzima Rude Boy. So kwa viashiria hivi ni dhahiri ya kwamba Alikiba na mtu mzima Rude Boy huenda kwa ameshafanya kitu, kwa sababu naamini kabisa mpaka Alikiba kaamua kwenda kumtembelea Mwamba maskani kwake kabisa, ni watu ambao kwa namna moja au nyingine watakuwa na mahusiano mazuri sana. So kitu ambacho mimi binafsi nimejifunza ni kwamba Alikiba ni miongoni mwa artist ambao ni wakimya sana, kumbe kwa muda mrefu amekuwa akichat na wasanii wengine kutokea huko nchini Nigeria, na this time kila mtu anashangaa kumuona Alikiba the way ambavyo watu kibao wanajitokeza kwenda kumcheki. Juzi tuliona akiwa na msanii Mayokan, lakini pia tukaona akiwa na msanii Singa. This time tumeona iko na Rude Boy na wapo wasanii wengine kibao ambao naamini kabisa kwa namna moja au nyingine atakuwa tayari kashakutana nao, bila kumsahau mtu mzima Patoranking, miongoni mwa mshikaji wake mkubwa ambao before alikutana pale Coke Studio Africa na wakafanya makubwa. So Alikiba kumbe ni mwamba ambaye kwa namna moja au nyingine Amekuwa na connection kubwa na wasanii kutokea huko nchini Nigeria. So wale mashabiki wote wa Star Rude Boy kutokea hapa barani Afrika na duniani kote, bana tarajieni kumwona Rude Boy huenda akihappen kwenye album mpya ya mtu mzima Alikiba ambayo mimi na wewe hatujafahamu kwamba itaitwa jina gani. Lakini pia wale wakali ambao mmekuwa mkimsupport msanii Alikiba since way back, bana ni kwamba Alikiba very soon humo ndani utasikia mkwaju ambao amemshirikisha mkali Rude Boy all the way kutokea huko nchini Nigeria. Cha kufanya tu mimi na wewe tukae kusubiria kwamba siku ambapo ngoma hiyo itaachiwa official itakuwa na ukali kiasi gani, na mimi sina shaka na uwezo wa msanii Alikiba kwa sababu Alikiba ni miongoni mwa wasanii wakali sana na hilo linafahamika, lakini pia ni miongoni mwa artist ambaye anakuwa na hit song nyingi sana ukizingatia tangu anaanza mpaka this time Alikiba hajawahi kuachia kazi mbovu. So kila kazi ambayo Ali amekuwa akirelease imekuwa ni kazi ambayo inapendwa, lakini pia imekuwa ikipenya na kufanya vizuri sana kwenye yale masoko ya kuuzia mziki duniani, nikimaanisha kwenye ile mitandao ya kuuzia mziki duniani kama kule iTunes, Apple Music, Deezer, Shaza, Boomplay, Audiomack na mitandao mingineyo. Lakini pia tukimzungumzia Star Rude Boy bana, kama nilivyokuambia before, ni mshikaji ambaye by the way ana alama kubwa hapa kwenye muziki wa Afrobeat barani Afrika, lakini pia ameshafanya makubwa mengi sana. Ukiwazungumzia P Square, hakuna sefahamu hata mtoto mdogo ambaye labda ana miaka 5 nyuma 10, huwezi acha kumtaja mtu mzima P Square. Lakini pia kwa wale ambao walizaliwa miaka ya nyuma kidogo wanafahamu la P Square before kundi lao halijavunjika. Bana, mimi na wewe naamini kabisa ni miongoni mwa watu ambao wataisikiliza albamu mpya ya msanii Alikiba iwezekanavyo, ili tukaangalie ni kitu gani ambacho Ali ametuletea mle ndani ya albamu yake mpya ambayo anatarajiwa kuachia ndani ya mwaka huu wa 2021. Na sio tu mtu mzima Rude Boy bana, Alikiba tayari kashakutana na wasanii wengi sana, so huenda collab zikawa nyingi, lakini pia ni kutokana na ukimya wake jinsi alivyo, na ndio maana umwamba inakuwa ni ngumu sana kufahamu kwamba atafanya ngoma na nani na nani na nani, lakini mwisho wa siku this time tumeona tu anaachia picha, then hatuoni chochote ambacho kina happen na nini, hatuoni wakiwa studio na vitu kama hivyo, lakini naamini collab zitakuwa ni nyingi na mashabiki zake kama alivyowaambia watembee vifua mbele, naamini this time watavimba na watatembea vifua mbele wawezavyo. Bana, langu jina naitwa Chrisboy_TZ. Bana, bye bye, see you next time.